Mtazamaji wa ALU TV, kama unavyoona mtaani kumekucha, mtaani kumepambazuka. Ni leo kuelekea siku ya dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inawakutanisha miamba ya soka, vigogo wa soka jijini Dar es Salaam, lakini hata Tanzania kwa ujumla. Leo ndo ni leo dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati, na kama unavyoona hafla hafla imefaana, njia zimetapakaa, watu wanajiandaa kwenda kwenye mechi hii ya dabi kubwa, na kama unavyoona hapa washikaji wakawa wanapiga stori mbili tatu kuhusiana na dabi ya hii leo. Naona baada ya kuniona wametawanyika na sijajua ni kwa nini, lakini hapa yupo shabiki mkubwa wa klabu ya Yanga anaitwa Ndundu Master. Wa mambo vipi?
Shwari, vipi?
Safi, kwema?
Kwema.
Mbona umepoa?
Ah, hamna, mbona niko fresh tu.
Au mvua ishafanya mwanze kupoa?
Hamna. Mimi niko fresh.
Ushapigwa mapema tu. Sogea kweli. Ushapigwa mapema tu.
Ah, hamna, tujapigwa, ushindi kama kawaida. Ushindi kama kawaida.
Kweli?
Eh, sisi tuko vizuri Yanga. Tumejiandaa vizuri, mimi naamini katika mchezo na timu yetu naiona performance yake jinsi inavyocheza. Naamini katika matokeo tutafanya vizuri.
Nimeona toka asubuhi umevaa jezi ya Yanga, lakini hivi sasa tayari ushaanza kujificha. Ushavaa sweta ili sionekane kwamba wewe ni shabiki wa Yanga. Shida nini?
Ah, leo sikuvaa jezi ya Yanga, mvua nimeogopa itachafuka. Baadaye ndo nitajiandaa vizuri, nitavaa jezi ya Yanga, nitaingia ulingoni.
Ah, utaingia ulingoni.
Eh, kama kawaida.
Na maana nyie ndo waoga, maana mnasubiri timu ishinde ndo mvae jezi muonekane mashabiki.
Hamna, mvua ile jezi ya Yanga nitakiwa iheshimiwe. Lazima nivae nipendeze, jezi iwe safi. Ninapoingia uwanjani kuangalia mpira niwe niko fresh, sio jezi imeloa imechafuka, kwa sababu tunajua na kazi zetu hizi tena. Kwa hiyo lazima nimeipaki, nimeweka safi kabisa. Kwa hiyo muda ukifika
Nasikia mvua ikishanyesha mashabiki wa Yanga huwa mnajua kabisa kwamba hii imeisha, yaani hii imeenda kabisa, hakuna la kwetu.
Waulize vizuri kumbukumbu, waambie kuna miaka nyuma washakufa na mvua ilinyesha nyingi tu. Kwa hiyo mvua hiyo sasa sio tatizo. Wao wenyewe wana historia, wanajua miaka 90 huko washakufa na mvua ilinyesha nyingi tu. Walikufa goli za kutosha.
Ndio, pengine labda tutazame mchezo wenyewe, pengine labda unataraji kuwa mchezo wa aina gani kwa upande wako?
Ah, naona mchezo ambao utakuwa na utulivu mkubwa kwa sababu kila mtu leo anahitaji matokeo. Kwa hiyo naona mchezo utakuwa wa plani, wa mbinu nyingi, wa kiufundi zaidi. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri sana leo. Sema sijajua tu hali ya hewa itakuwaje uwanjani, lakini naamini leo mchezo utakuwa mzuri kwa sababu kila mtu anahitaji matokeo, mchezo utakuwa utulivu wa hali ya juu.
Inaonekana Robertinho akakubali mziki wenu pale katika safu ya kiungo. Baada ya kusema kwamba Yanga wapo vizuri kwenye safu ya kiungo, mnamtumia ujumbe gani hasa Robertinho?
Anajua mapacha watatu wale mbele hawawezi kumkosa. Kwa sababu sisi tunacheza na namba 10 watatu.
Ndio.
Max Nzengeli, Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Kwa watu watatu hawawezi kumwacha salama.
Kwa lazima moto wake.
Eh, watamsalimia.
Watamsalimia. Sawa. Lakini pengine labda ni ujumbe gani ambao ungependa kuwatumia mashabiki wa Yanga ambao wanakutazama kwa hivi sasa?
Ah, napenda kuambia tu wajai wengi uwanjani, tuende kushangilia timu yetu leo, tutashinda ushindi mzuri tu. Tuje kwa wingi, tukaishangilie timu yetu ya Yanga.
Kila la heri bwana.
Ah, nashukuru.
Ah, poa.